Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim ala nurin anwar wa sirri al-asrar wa tiryaki al-aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa ala alihi al-athhar wa sahbihi al-aghyar adada ni'amillahi wa fadlihi. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Alhamdulillah. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuafikisha mimi na wewe katika kheri, Mola ambaye kwamba ndiye ambaye kwamba ametupa neema ya Uislam, na kwa hilo hatuna budi tuseme alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Moja kwa moja, ndugu zangu watukufu wa Islam, leo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika orodha ya mambo mingi ambayo kwamba yotujulisha na kutuelekeza Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipotuambia tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama. Akituelekeza Mtume tanakahu, oaneni, takthuru, ili mupate kuwa wingi, multiplication, muwe wingi idadi ya Waislamu. Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu aulizwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umeoa? Alipojibu Mtume akamwelekeza na kumuuliza tena, je, umeoa bikra am thayib? Ikawa baada ya kumuuliza Mtume na kumfanya istizai, akamuelekeza na kumwambia oweni ama oa alwaluda alwaduda, mwanamke ambao kwamba ni mwenye kuzaa sana. Lengo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ili kupatikaniwe ndoa, ile ndoa iwe itazaa tendo la ndoa, na lile tendo la ndoa iwe litaleta natija ya ile tendo la ndoa ambao kwamba ni kupatikaniwa dhuria. Ni kipi ninachokusudia kukizungumza leo? Walillahi alhamd, watu waoana, watu wako katika ndoa, wamefungamanishwa kwa kheri na wako katika kheri, lakini katika kheri kama ile twatoa vijana sisi wa kike na wa kiume. Balaa ndugu zangu watukufu wa Islam imekuja hapa kwa kuwadhibiti wale watoto ambao kwamba twawaleta katika ulimwengu kama huu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeza wale watoto ambao kwamba leo twaenda mbio baba kujifakhirisha kwamba mimi ni baba wa mapacha alhamdulillah, akajifakhirisha kwamba mimi ni baba wa watoto 10 alhamdulillah, akajipiga kifua mpaka ikawa katika mtaa akwambia ukimuona kijana mfupi mfupi mweupe yule wangu, ukiwaona watatu wamefuatana wale ni wangu. Ajifakhirisha baba kwamba mimi walillahi alhamdu nimezaa niko na watoto. Lakini katika masikitiko ni wale wale watoto ambao kwamba amewazaa na kuwaleta katika ulimwengu kama huu, hana njia ambayo kwamba ameiweka kuhakikisha kwamba watoto kama hawa watakulia katika mazingira ambayo kwamba ni mazingira ya dini, watakulia waingie katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuamkuliwa waladun saliha. Na ndo leo twaona matatizo katika miji yetu na mitaa yetu, watoto wanavyohangaisha mpaka nusra kwa taka kuletwa census ili watu wapunguzwe katika kuzaana. Yote ni nini? Tumekosa njia ya kumlea mtoto katika malezi ya kidini. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, hakuna mwalimu zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi ilivyokuja, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ametumwa Mtume kuja kutuelekeza maisha yetu, tuishi namna gani, tule vipi, tunywe vipi, tulale vipi, tufanye kazi vipi, tujiandae vipi, tufanye ibada vipi. Ametukusanyia yote ambayo kwamba yamemzunguka mwanadamu, akaja kutufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye kwamba ndo bora zaidi wa wenye kufunza, ndo bora zaidi wa wenye kuelekeza, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa tutatoa msemo wa Kiswahili, watu wetu wa pwani watuelekeza wakituambia, udongo upatilize ungali maji. Kabla hujaanza kufinyanga ile nyumba ukataka kuijenga, ni sharti upatilize ule udongo hali ya kuwa bado uko maji maji. Na katika maneno mengine ya Kiswahili watuambia, kambari mkunje angali mbichi. Yule samaki baada ya kumvua, ikiwa una mambo yako wataka kwenda kufanya, basi waambiwa umtengeneze kabla hajakauka, kwa sababu akikauka itakuwa ngumu kumshughulikia, kwa sababu itakuwa ashakauka. Kama amekunjika atabaki hivyo hivyo kukunjika, itakuwa ni ngumu kumuweka straight ama kumweka sawasawa kwa ajili ya kumshughulikia. Namna hiyo hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa maelekezo juu ya watoto wetu. Leo umemlea mtoto wako, humwangalii ibada zake, ukaribu wake na Mola, mazingira yake, marafiki zake, tabia yake. Wasubiri ashabaleghe mtoto kama yule, ashavunja ungo mwanamke ama kijana ama barobaro wa kike kama yule, ndo aanza kumwamrisha swala, hali ya kuwa ashamea ndevu, pengine anaona ndevu nyeupe za mtoka. Utaweza vipi wewe kumwelekeza? Bila shaka atufundisha Mtume tuanze kumpatiliza kijana ama mtoto kama huyu angali bado ni mdogo, kinywa cha ubongo wake ndo wa kulia. Kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an, amejaalia ja'ala lakumus sam'a wal absar. Kiungo cha kwanza anachokisikia mtoto akiwa bado yuko matumboni ni masikio. Ndo kiungo cha kwanza ambapo kwamba chaanza kufanya, kwa nafsi ya Mola aliposema hawakuwajalieni nyinyi masikizi na macho. Na ndo pale katika hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotokea mtoto anapozaliwa akaadhiniwa katika masikio, akashikwa sikio, akaambiwa na kunadiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akaadhiniwa ili kuelekezewa na kunadiwa Mola katika masikizi yake, apate kuonjeshwa, kuambiwa na mapema kwamba kuna Mola, kwamba kuna kumkubali Mwenyezi Mungu na hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mola mmoja. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuwekea na utaratibu wa akika. Leo katika mambo tunayoyapuuza ni mambo ya akika. Utaona mtu mwanamke tabaan hajajifungua yule mtoto, hana uhakika kwamba atajifungua mtoto kama yule, tayari tushaekewa maarufu baby shower, yule mtoto aogeshwa hali ya kuwa hajazaliwa kamwe. Kukawekwa na mazingira ya sherehe, miziki, vyakula na uchafu ambao kwamba utafanywa sehemu kama ile kwa ajili ya kumsherehekea mtoto kama yule, sherehe ambazo kwamba hazina misingi na haziko katika sheria za dini. Maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaweka kuadhiniwa kwa mtoto, akaweka kufanyiwa akika mtoto, akaweka yule mtoto kulishwa tamu na kulishwa chungu. Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yote haya ni kwa ajili ya kumlea yule mtoto, kumpatiliza akiwa bado ni mdogo, ili anapokulia iwe amekulia katika mazingira ya dini.
katika mazingira ya Uislamu, ili akulie hali ya kuwa yoipenda dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa atakulia namna hii, itakuwa insha Allah ataingia katika kundi la waladun saliha, wale ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewanadi katika hadithi yake. Moja katika mambo ambayo kwamba afaa kufanyiwa mtoto, ewe mzazi ambao kwamba wanisikiliza, ama wewe msimamizi ambao kwamba una ulezi wanisikiliza, ni sharti ajengewe mtoto mazingira ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusisubiri mtoto akakuwa mkubwa ndo tukaanza kupigana akapelekwa madrasa. Si kwamba apelekwa akajue, la, ni kwa sababu nyumbani ameshindikana ndo apelekwa madrasa. Basi na nyinyi walimu piganeni naye. Kwa nini hizi safety measures, religious measures, spiritual measures hatukuzifanya wakati ambao kwamba ilikuwa tuna nafasi? Msome Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ambayo kwamba katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilea watoto, vijukuu vyake aliwalea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mkono wake. Mwida aonekaniwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amembeba Hasan na Hussein katika maungo yake, ayapitisha yale mahaba kutoka kwake mpaka kwa nani? Kwa kijukuu chake ama kwa mtoto kama yule. Aonekaniwa Mtume ambeba mtoto, ambeba mjukuu wake Sayyidina Hussein, aenda naye msikitini, aswali pamoja na Sayyidina Hussein kijukuu chake, asujudu pamoja na yeye, arukuu pamoja na yeye. Kama Mtume ameliweza kulifanya jambo hili, kuanza kuweka introduction mapema kwa mtoto kama yule, akajua kwamba mimi ni sharti ama mazingira yangu ni ya msikitini, mazingira yangu ni ya ibada. Leo utamwona mzazi pengine yule mtoto bado hajakulia uzuri, atambeba atampeleka Makadara tabaan, katika sehemu ambazo kwamba ni za anasa, atamchukua atampeleka baharini. Mbona ilipokuwa wamfanyia introduction ya bahari, wamfanyia introduction, pengine akaanza kumfunza simu, kutumia simu, kuingia YouTube, kuangalia cartoon, mbona iwe utalemea upande mmoja umnyime mtoto kama yule haki nyingine ya kumintroduce msikitini? Mbona humbebi ukampeleka msikitini, ukamsikilizisha adhana, ukamwonyesha Qur'ani? Ndo malezi ambayo kwamba humwathiri yule mtoto gradually, pale ambapo kwamba atakulia katika hali kama hii, hali kama hii itakuja kumathiri, itakuwa ni mtoto ambaye kwamba ana adabu. Na ndo hikma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kwamba mtoto anapofikia miaka 7 aamrishwe kwenda ama azoezeshwe swala. Leo mtoto akifikia miaka 7 kunayo mambo ambayo kwamba twamzoezesha, lakini si swala. Tumeweka badali ya mambo ambayo kwamba twamzoezesha mtoto kama yule kinyume na swala. Yule mtoto akiambiwa kuhusu kuswala, pengine mamake atamtetea, atasema bado ni mdogo, mwache akue. Mtume alikuwa na hikma yake aliposema mtoto aanze kuzoezeshwa swala akiwa na miaka 7, aanze kufungishwa akiwa bado ni mdogo, ili azoee mazingira yale ya dini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema fadhribuhu biashr, na apigwe kwa kukataa ama kutokuswali kwa miaka 10. Leo utamwona barobaro wa miaka 40 hajui swala ni nini. Ni kwa sababu gani? Ametendekezwa tendekeza ambayo kwamba imepita mipaka mpaka akakulia hali ya kuwa hamjui Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto kama huyo ni sharti umkuze katika malezi ya kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kukipenda kitu ni sharti kitu kama kile ukijue. Na ndo ukiangalia katika madaris zetu utapata kwamba wanafunzi madrasa wale wa ibtidai wadogo wadogo hufundishwa tauhid kwanza, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumpenda mtu pasi na kumjua. Mapenzi huingia baada ya kumpenda yule mtu, kama namna maneno yalivyokuja, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, Mpaka masahaba kumtii Mtume ni kwa sababu walimjua Mtume, kukaingia mahaba baada ya kumjua na kumfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu ikafuata taa ya kumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio utapata watoto wetu wafundishwa wakienda madrasa ibtidai, wakiimbishwa abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani falhamdulillahi alqadimi alawwali alakhir albaqi bila tahawuli thumma as-salatu wassalamu sarmada ala nabii khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dini alhaqi ghaira mubtadi', mpaka mwisho wa maneno kama haya wanaofundishwa wale watoto wadogo. Ni kwa nini waambiwa maneno haya? Ni kwa sababu wafundishwa kwanza abda'u bismillahi warrahmani, kwamba kama Muislamu wafaa kuanzisha chochote na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kula, ukitaka kula ni sharti uanze kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotaka kufanya jambo, fanya na mkono wa kulia jambo la kheri, fuatisha ama tanguliza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaambiwa huyu Mwenyezi Mungu ni nani? Ni yule ambao kwamba huwal awwalu, ndiye wa mwanzo, wal akhiru, ndiye wa mwisho, albaqi ndio yule ambaye kwamba ndiye mwenye kubakia, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye sikitiko. Mazingira kama haya ukimjengea nayo mtoto wako atakulia kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumjua Mola atampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hutotumia nguvu katika kumjalia mtoto kama yule kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya mahaba kupenya katika kifua cha yule mtoto, kutajengeka toa automatic. Mtoto kama yule atajengeka toa kwa sababu kwanza ashamjua Mola, na ndo yale maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema inama, hakika si jambo lingine, yakhsha Allahu, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ibadihi, kutokamana na waja wake, alulama, ni wanazuoni, ndo wanaomuogopa zaidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu gani? Washamsoma Mola, wamjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumjua kukajengeka mahaba, baada ya kujengeka mahaba kukajengeka twaa. Kwa hivyo hali hii ndo hali ambayo kwamba twafaa tumwekee mazingira mtoto kama yule, ndo akikulia akulie mazingira ya kimungu ama mazingira ya Kiislamu na mazingira ya kidini. Tufahamu, asifundishwe mtoto elimu kabla ya kufundishwa adabu. Inayotangulia ni adabu wala si elimu. Al-Imamu Al-Ghazali alikwenda katika maneno anayoyasema akisema, mimi kabla ya miaka 30 ya kusomea ilmu ama baki ya miaka yangu kusomea ilmu, nilikwenda takriban miaka 20, katika riwaya zingine miaka 30 nikisoma adabu, kuwaheshimu wakubwa na kuwapa heshima na kuwasikitikia wadogo. Mfunze mtoto wako kumheshimu mzazi wa mwingine, alafu atakuheshimu wewe. Mfundishe mtoto wako kutokumtukana mzazi wa mwingine, na wewe hato kutukana. Kabla ya kumpa elimu na kujua kwamba kuna dharaba na manahau, hakikisha kwamba mtoto kama yule umemfunza adabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisifika na adabu kabla ya elimu. Alipowaita Makuraishi wa Makka katika jabali kama lile, alipowauliza masahaba, alipowauliza Makuraishi wa Makka, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih, je, mutanisidikisha kwa kile ambacho kwamba nitakisema? Waangalie kabla ya kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam kile ambacho kwamba alikuwa yataka kukisema, akawauliza, wakasema, faqalu, wakasema jamiuhum, wote kwa pamoja, naam, ma jarabna alayka kadhiban, hatujazoea juu yako urongo. Hii ni moja katika sifa mzuri, ni moja katika sifa ambazo kwamba za ashiria mtu ana adabu. Kwa hivyo kabla ya kusomeshwa elimu, mtoto kama yule afundishwe adabu, kwa sababu elimu bila adabu Ni kama chakula bila chumvi. Ndo pale unaposikia kuna alulama usu, wanazuoni ambao kwamba ni waovu. Muangalie Iblis. Leo kuna mwanachuoni ambao kwamba ni msome zaidi ya Iblis, lakini ni kipi kilichomfanya ikawa ni mmoja katika watu wasomi ambao kwamba elimu yao haina baraka, elimu yao haijawanufaisha na kitu chochote? Ni kwa sababu alikosa adabu Iblis alayhi laana. Mtoto kama yule umfundishe adabu, umfundishe na akhlaq, umfundishe kutaradhilia akikosea. Akikosea aseme samahani, awe mwingi wa kuomba msamaha, awe na maneno mazuri, iwe atasalimia. Mazingira kama haya ndo yale ambayo kwamba humjenga mtoto mpaka mtoto anapokulia hupati tabu wewe ama watu wa nje wataanza kukusifu kwa yale ambayo kwamba umeyapigania kwa mtoto kama huyu. Leo utaona mambo ambayo kwamba yako katika miji yetu, watu wazima washtakia utovu wa nidhamu kutoka kwa watoto. Watu wazima, mashehe, wasomi wastaajabu na namna ambavyo kwamba leo mujtamaa umetoka katika hali ya ubinadamu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kumekosekaniwa malezi mazuri ambayo kwamba ni malezi yangemuinua huyu mtoto ikawa ni mtoto mwenye kuheshimika, mwenye kutajika, mtoto ambayo kwamba ana sifa za dini. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, twendeni mbio kuwasomesha dini watoto wetu, tuwapatilize wakiwa wadogo. Mtume asema faman zada alayka fil akhlaq zada alayka fit tadayyun. Mtoto kuonekaniwa tunu, mtoto kuonekaniwa bora ni mtoto iwe ana heshima, ni mtoto iwe ana dini, ni mtoto iwe anao mambo yaliyozungukwa na dini. Na ndo Mtume alipokuwa akiwaelekeza watu katika ndoa, la kwanza amesema angalieni, tunkahu lmar'atu biarba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Ya kwanza lidiniha, kwa dini yake. Hiyo ndo ya kwanza ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka. Dini yake ataipata namna gani? Ni kumpatiliza kuanzia ni mtoto. Twendeni mbio kuwafundisha watoto wetu dini, tuwaweke katika mazingira ya dini. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, Ramadan, Ramadan